Nani Mpanzu cheza? Unaweza kumweka nje Pacome mwambie Mpanzu ingia.
Hapo mtihani nafikiri nyinyi wenyewe ndio mna majibu. Lakini kuna mtu mmoja nafikiri hamjamtaja sana. Pacome kwenye fitness yake, kwenye kikosi chako wewe kumtaja kama anaingia.
Nani Pacome? Kwa kikosi changu Pacome labda naweza kumchezesha akacheza namba 7. Sawa, Mpanzu akacheza 11. Sawa. Baada labda kacheza dakika 45, nikaja nikamtoa Pacome nikamwingiza Kibu Dennis. Namtoa Pacome namuingiza Kibu Dennis.
Danger.
Mzee wa matukio, mzee yani anayetaka kumaliza matukio chap.
Bwana, ni wachezaji wengi sana wametoka Simba wamejiunga na Yanga na wengine wameshindwa kuperform. Baleke.
Yani shida iliyokuwepo, wao wachezaji wengine wanaamua kuwanunua kwa kusema kwamba ngoja tuwakomoe watu fulani, kwamba mchezaji huyu alikuwa wa klabu fulani, ngoja tumchukue. Kumbe tayari sisi tukishamwacha mtu tayari na uwezo ushashuka, tayari umri ushaenda. Sisi tunatafuta vijana.
Kwa Baleke amezeeka.
Tayari umri ushaenda. Ndio yale niliyokuambia kwamba akili inataka, mwili unakataa.
Baleke huyo. Akili inataka, bwana mwili unagoma. Baleke ilikuwa akili inataka, mwili unagoma.
Kwa yeye ni maongezi yake ni sahihi anavyosema, lakini Yanga kama ulijua wamesajili vile kwa sababu Yanga inacheza na Mamelodi. Aliumia wachezaji kama watatu na hisi. Alikuwa ya Ukwasi, alikuwa Pacome, aliyobaki ndani alikuwa na Aucho. Aliyobaki ndani Yanga ilishindwa kuperform kwa sababu kulikuwa hakuna namba zile zilizokuwa zipo. Hakuna namba hata utaingiza itafiti kama ile.
Hivi nye kwa nini kwenye usajili wenu wa Masteka